There are some areas which they are not comfortable with, and I can say that. Like here, I would say properly, and it's true. The people who gave our president vote and his deputy, actually, go in the books, is the Kikuyus who had the majority vote for giving the president Uhuru Ruto. They are the one who gave vote. But when it came to leadership of the party, it's been led by the people who are opposing to vote for the president. This is what they are saying. And I agree with them. And they're the same people following that you cannot be given ID without having a copy of a title deed. We have never seen that. It is not in the Constitution. It is not in the Constitution. So the question must come. And I support the deputy president with this. We voted 47%. Lakini kuna watu wanakama ng'ombe na majani ya wenyewe. We put this government 47%. Na sasa tunaindwa na kabila zote. The majority wengine wale wako na chuki mbaya ya opposition. Wakipiga wale watu waliweka hii serikali in place.
Thank you. As philosophers have said, that a bad country is built by good leaders who do not air their voices when things go wrong. And as such, as leaders, we are coming together to condemn the acts that are discriminatory to our people. And we are saying this blatantly because we have had our people suffer, specifically in issuance of ID cards. We have had our members go to get ID cards, yet they are even asked to give title deeds. And we know Kitengela is a cosmopolitan town. And yet, we know these are challenges that are facing most of our cosmopolitan towns. Now, these are issues that we'd really like them to be looked into critically. The same case applies, as I had said earlier, that we have found that even when recruitment is being done, that most of our members are unable to get recruitment into the forces, into the disciplined forces, be it police forces or the Kenya Defense Forces. Reason being, and as we all know, the rules of engagement are the recruitment happens at your country of birth, your county of birth. Yet when our sons and daughters' ID cards are issued with names of their county of birth being not where they were born, but where their parents emanated from, that is quite discriminatory. And I'm sure you're all aware that we also have a case in point that has been going on in Kajiado North relating to the land board that was set up purely on tribal matters. That is something that is in the media, it is in the public domain, that members, even if they did public participation, the selection of that board was not reflective of the Kenyan that we know. And that case is in court, and I'm sure we all know of that. And therefore, we are asking a very good leader here today to actually echo these sentiments to our president and the deputy president, Riggy G, that as a people we are suffering and we are asking humbly because we supported the government and we are fully in support of the Kenya Kwanza administration, and we know that there's some light at the end of the tunnel. We also want to be part of that light. We also want to be part of the solutions that will come therewith. Kama Kajiado County tulichangia pakubwa katika uongozi wa Kenya Kwanza. Na kwa hivyo pia sisi tuna matarajio yetu katika ule uongozi. Na haswa tukiongelelea mambo ya hapa Kajiado kwetu ama Kitengela, ni vizuri vile mheshimiwa amekuja. Tumeweza kuona watu wetu wakifinyiliwa sana, haswa ikifika wakati ya watu wanapewa ID cards. Tumeona ya kwamba watu wanaenda kuitisha vitambulisho, mtu anaitishwa, anaambiwa alete cheti dhibiti ya ama title deed ya shamba. Na tungetaka kuuliza kweli hii jambo iko katika constitution yetu? Manake watu wengi sana wanakwazwa. Vile vile tumeona ya kwamba wakati vijana wetu ambao mama watoto wakimaliza shule wakienda kuitisha vitambulisho, wanaitishwa data ya mzazi. Mtoto kama alitoka Samburu anaandikwa kwa ni Samburu ama Nyeri ama Murang'a ama kule kwingine. Na hiyo tunaona ni jambo linatukwaza sana kama jamii, manake vijana wetu kama sasa tuko na recruitment ya NYS, tumekuwa na recruitment ya polisi na vile vile jeshi, na tunajua hizi recruitment sana hufanyika katika kaunti ambayo mtoto amezaliwa. Na kwa hivyo tunaona watoto wetu wakifinyika zaidi, manake wakienda pale vitambulisho zao, hata kama ni wazaliwa wa hapa Kajiado, inasemekana hao vitambulisho inaonyesha ni wa mbali sana. Kwa hivyo ni jambo ningetaka Mheshimiwa Kimani Ngunjiri aweze kulifikishia our Deputy President Rigathi Gachagua and the President ya kwamba haya maneno yaangaliwe kwa undani zaidi, ili sisi sote tukae na usawa, tusikie tumeridhika katika hii serikali yetu ambayo tunaiunga mkono haswa. Vile vile ningetaka kuzungumzia mambo ambayo ni ya ufanyaji kazi, na kwamba tumeona ya kwamba there is a lot of discrimination katika utendakazi katika hii kaunti yetu.
Kina mama wetu pia wako na changamoto zao, issuance ya vitu zinaitwa licenses. Tunaona ya kwamba issuance ya licenses haifanywi katika njia ya haki. Wanabiashara wetu wanalalamika, leseni zimeweza kuongezeka, ilhali pia upeanaji wa hizi leseni haupeanwi katika ile njia mwafaka ambayo inaleta usawa kwa kila mtu. Haya ni baadhi ya maneno ambayo sisi tunasikia ambayo yanatuumiza, na tunafurahia kwamba tuko na mheshimiwa hapa leo, waziri, ambaye kweli tuna imani ataweza kuyafikisha haya katika viongozi wetu na tuweze kupata suluhisho ili tuishi kama Wakenya walio kitu kimoja. Asante.
Wacha nikwambie, kama kuna pahali pambaya hapa kulingana na uongozi ni hapa Kitengela. Because ukihesabu kura za Wakikuyu wale walichaguana hapa ni wengi sana. Na ukiangalia zile viti, kama kuna viti imepewa kiti, kuna kiti imepewa Mkikuyu hata moja? Hapa tukichaguana tulikuwa tunaambiwa mama mboga watapewa viti, watu wa bodaboda watapewa viti. Hakuna wamama wamesoma. Hakuna watu wa boda wamesoma. Hakuna mtu amepewa kiti hapa. Na ukienda kwa hiyo ofisi ya county government utakuta kutoka mtu wa chini, subordinate staff, mpaka wa juu wote ni Wamasai. Sasa surely sisi tuko wapi? And yet sisi ndio tunachaguana hapa. Kwa hivyo tunataka kusema hii ukabila tumekataa kabisa kabisa kabisa. Na Kimani wa Ngunjiri, sababu uko hapa, you are going to address this issue because hii mambo, hata kama ndugu yangu Kamau amesema ni kweli, watoto wetu hata kukiwa na kasi ya kuchukua askari hawezi kuchukuliwa, anaambiwa angalia kitambulisho yake, kama ni wa Kiambu aende akafanye nini. Mtoto nimezalia hapa, akichukua kitambulisho anachukua na jina ya mama yake. Mimi nimetoka Kiambu, nimekuja nimesettle Kitengela, mtoto wangu ataenda kuchukuliwa na nani Kiambu? Mtoto wangu is not entitled kuchukuliwa hapa. Kwa hivyo tunataka wewe Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri uende ututetee. Sisi tunataka haki na ukweli, na tunataka we want equal what? Yes, sababu tukichaguana tunaambia.